Unaitwa nani kutoka wapi?
Elizabeth kutoka King'ori.
Kwa sauti kidogo, hebu tuambie umejiandaje kuelekea katika kongamano kubwa kabisa linalotarajiwa kuanza siku Jumanne?
Nimejiandaa vizuri.
Ndio. Unatamani Mungu akufungue kwenye eneo gani katika siku 5 hizo za moto?
Natamani Mungu ampatie mtoto wangu ajira. Amemaliza kozi, anasubiria ajira.
Anasubiri ajira.
Anasubiri ajira na nyumba nimejenga, lakini imefika lenta. Nataka Mungu animalizie.
Unatamani katika siku 5 hizo Mungu akujibu maombi hayo yako mawili.
Eh, yako mawili hayo.
Utakuja na nani? Wakaribisha watu watatu ambao utaambatana nao siku ya Jumanne.
Nitakaribisha tu jirani hapo.
Utakuja nao. Asante, ubarikiwe.
Amina.
Mama karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Mary Francis kutoka King'ori.
Hebu tuambie ni kwa kiwango gani leo umefunguliwa na kumwona Mungu kwenye ibada ya leo?
Nimemwona Mungu, nimefunguliwa vizuri na nashukuru Mungu.
Ndio. Na umejiandaje kuelekea kongamano siku ya Jumanne?
Nimejiandaa, nitamwomba na jirani tuje wote. Ndio.
Unatamani kufunguliwa katika eneo gani katika siku 5 za moto zile?
Natamani tu kufunguliwa sababu kwa huko ndani nilikuwa nateseka, siku silali, nakaa mpaka asubuhi, mpaka saa 11 huko ndio nalala, ndio napata usingizi, mlango napigwa mpaka asubuhi.
Ndio. Ndio. Ndio unapata usingizi.
Ukitoka nje hamna kitu, lakini nashukuru Mungu, napiga maombi na napata usingizi kidogo, naamka asubuhi.
Asante, ubarikiwe. Karibu sana Jumanne.
Amin.
Bwana asifiwe.
Amina. Unaitwa nani kutoka wapi?
Elizabeth Ruben kutoka Kia.
Elizabeth kutoka Kia, hebu tuambie umejiandaje kuelekea katika kongamano la siku ya Jumanne?
Nimejiandaa na dada zangu wawili,
Ndio, nani na nani ambao utakuja naye siku ya Jumanne hapa ukumbini?
Esther na Jennifer. Ndio.
Unamwambia nini mtazamaji anayetazama kuelekea kongamano la siku ya Jumanne?
Naambia kwamba asikate tamaa.
Ndio.
Amina.
Aweze kufika ukumbini.
Amina.
Asante, ubarikiwe.
Naitwa Stella.
Hebu tuambie ni kwa kiwango gani leo umemwona Mungu siku ya mwisho ya ibada hii?
Nimemwona Mungu kweli kwa sababu nilikuja hapa nasikia maumivu kwenye tumbo hivi, lakini baadaye mtumishi pale alipoomba nikapata uponyaji.
Ndio. Ukapata uponyaji. Tunaelekea kwenye siku 5 za moto kwenye kongamano. Hebu mwambie mtazamaji umejiandaje na utakuja na nani na nani, waalike marafiki zako watatu.
Cha kwanza kabisa nitakuja na mama yangu na mdogo wangu ambaye anaitwa Victor wa kiume na watoto wangu.
Ndio. Na watoto wako.
Naitwa Kesia, natokea Singisi.
Ndio. Kutoka Singisi, hebu tuambie ni kwa kiwango gani umemwona Mungu katika siku 3 hizi ambazo zimekamilika siku ya leo?
Mungu amenitendea kwa kweli.
Ndio.
Alafu pia amenionyesha vitu ambavyo kwa macho ya nyama hivi huwezi ukaviona, kwa sababu leo asubuhi asubuhi nimeamka kwenye banda la ng'ombe nikakutana na damu, damu mbichi kabisa.
Ndio. Ndio.
Nikaangalia kitu chochote kilichoharibika au kama ni ng'ombe labda ameumia mahali, hakuna ng'ombe zangu, ng'ombe wangu wote ni wazima. Basi ikabidi nikamshukuru Mungu, nikamwambia Mungu asante, wewe ndio unajua hii damu imetokea wapi. Ikabidi nimpigie nabii nikamwelewesha hili, akaniambia nije na hiyo damu, na kweli nimekuja nayo sasa hivi, hata ukihitaji kuiona nimekuja nayo, na pia kwenye picha nimepiga picha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hayo anayotutendea ambayo mengine hatuyajui wala hatuyaoni kabisa.
Na umejiandaje sasa kuelekea Jumanne kwenye kongamano kubwa Operation Tokomeza Magonjwa ya Kichawi na Umaskini wa Kichawi?
Siwezi acha, nimejipanga vizuri, nimejipanga kweli, kwa vile watoto wangu wako mbali, nimejipanga na wote wangekuja.
Ndio.
Ehe, lakini nitawalika majirani na ndugu wote.
Utawalika majirani Asante, ubarikiwe sana.
Haya, asante sana.